Mitihani inaendelea sasa hivi, mtihani wa kidato cha nne mwaka 2020, lakini vile vile kulikuwa na mtihani wa form 2 na mtihani wa darasa la nne na ambapo mitihani yote imekamilika. Kwa sasa hivi tunaendelea na mtihani wa kidato cha nne. Kwa ujumla, kwa halmashauri ya mji wa Korogwe hali ni nzuri mpaka sasa, hakuna dosari yoyote ambayo imeripotiwa. Mitihani inaenda kwenye mazingira mazuri. Wasimamizi wa vituo vyote wanajitahidi sana kusimamia vizuri. Kwa halmashauri zipo shughuli ambazo nako zimeendelea kuanzia mwezi wa saba mpaka sasa hivi. Serikali imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kuna matundu ya vyoo, kuna madarasa na mabweni. Nishukuru kwamba niseme tu mpaka sasa kazi hizo zote zimekamilika kwa asilimia karibu 98. Zilizobaki ni vitu vichache sana. Niseme tu kwamba mpaka tarehe 10 mwezi unaokuja wa 12 miradi hiyo itakuwa imekamilika kwa halmashauri yetu ya Korogwe mji. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna timu ambayo niliunda ya wataalamu ambao ni kamati ya ujenzi ya halmashauri, wamefanya kazi nzuri sana, imesimamia miradi hiyo vizuri na uhakika kwamba kwa viwango ambavyo mwaka serikali ilikuwa inahitaji majengo haya yamekamilika kwa kadiri ambavyo serikali imetoa maelekezo. Lakini vile vile halmashauri nako kama halmashauri sisi kwa kipindi cha miezi 5 iliyopita kuanzia mwezi wa saba mpaka mwezi wa 11 tumejitahidi sana kufanya hasa ujenzi wa vyoo, matundu ya vyoo takriban matundu 56 yamejengwa katika shule mbalimbali katika halmashauri yetu, na nategemea kwamba mpaka mwezi huu unaokuja mwezi wa 12 tarehe 30 tutakuwa tumekamilisha, kwa sababu yote hayo hayajakamilika mpaka sasa, lakini tulikuwa kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji. Kwa hiyo bado niendelee tu kutoa rai kwa wananchi, wananchi waendelee kuiunga mkono juhudi ambazo halmashauri inaifanya kwa sasa, kwa sababu ni nguvu za wananchi na halmashauri. Kwa mara ya kwanza tumejua tumejenga, halmashauri imejitahidi sana kutumia fedha zake za ndani kwa ajili ya kurekebisha au kujenga miundombinu ya matundu ya vyoo katika halmashauri yetu. Na niseme tu kwamba wazazi, kwa sababu sasa hivi bahati nzuri serikali yetu ya awamu ya tano ambayo iko chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli inatoa elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Jitihada ambazo wananchi wanatakiwa kufanya ni kuiunga mkono tu serikali yao kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali katika shule zetu. Kwa halmashauri ya mji ambapo nimekuta mimi kuna changamoto kubwa sana ya vyoo. Kama halmashauri tumefanikiwa kujenga mpaka sasa matundu 56, lakini serikali kuu nayo kwa fedha tulizopata tuna zaidi ya matundu 67. Kwa hiyo unaona kama ni zaidi ya matundu 100 na kitu kwa ndani ya miezi 5, kwa maana serikali kuu na halmashauri. Lakini vile vile naona wananchi vile vile nao wamesaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba tutaweka mazingira mazuri katika shule zetu. Tumeanza na vyoo, matundu ya vyoo ambapo ni tatizo kubwa, lakini na uchakavu wa vyumba vya madarasa. Tukishamaliza swala la vyoo, kipaumbele kinachofuata ni kwa kukarabati vyumba vya madarasa. Kwa hiyo kama halmashauri tuko tunajitahidi kuhakikisha kwamba mazingira yote yanakuwa mazuri. Ni jukumu sasa la wazazi na wananchi wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba watoto wao wanapeleka shule, lakini vile vile na wao wachangie juhudi ambazo halmashauri inaifanya na serikali bado inaifanya.